Na tayari BRT ya kutoka Airport kwenda Gongolamboto na Airport kwenda katikati ya mji inaendelea kujengwa na iko katika ukamilifu wake wa zaidi ya 70%. Leo inaanza kutuokoa kwa maana ya kwamba inakwenda kuwa ni barabara itakayotumika wakati wa ugeni huu ili kupisha watumiaji wengine wa barabara watumie zile za pembeni. Kwa hiyo hawatabugudhiwa. Wananchi wanaotumia barabara za pembeni wataendelea na maisha yao kama kawaida, na hii barabara ya mwendokasi ndio itakayokuwa barabara itakayochukua misafara mbalimbali ya viongozi. Na moja ya maelekezo ilikuwa ni kuhakikisha Dar es Salaam na majiji mengine tunayoondoa kwenye giza. Ukipita hivi sasa utaweza kuona barabara kubwa kama hii hapa inavyopendeza. Tunawapongeza sana watendaji wetu wote wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, lakini naomba nitumie fursa hii pia vile vile niwapongeze na viongozi wa mkoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa Comrade Chalamila na timu zake wote wamesimamia. Barabara ni safi na sasa hivi taa zinawaka zote, na maelekezo yetu tuziondoe kabisa. Tulitoa maelekezo tuondoe barabarani taa zote zinazotumia umeme wa TANESCO. Tunataka umeme wa TANESCO ukatumika katika majumba, ukatumika katika viwanda kwa ajili ya uzalishaji. Barabarani humu msisitizo wangu na timu zangu wizarani ni kutumia taa za sola ambazo tunaona hizo gharama yake hata za kuiendesha ni rahisi na hazipati msukosuko sana wakati umeme ukiwaka, umeme ukizimika, hazipati sana msukosuko. Kwa hivyo tuna furaha kubwa sana kuona kuwa kazi hiyo inaenda vizuri na inaonyesha mafanikio makubwa sana.
Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba tumewaalika wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam waweze kushiriki maonesho haya kwa nje ili waweze kuonyesha na kufanya biashara ya bidhaa zao na kuweza kujikimu katika uchumi wa kila siku. Tunapoona mkutano huu unakuja na viongozi zaidi ya 50, viongozi ambao ni marais wa nchi, mjue kabisa kwamba wanakuja na watu wengi. Na kwa mantiki hiyo tuna wajibu wa kutumia fursa hiyo kufanya nao biashara, na tayari kuna hoteli nyingi, almost nyingi katikati ya mji wetu zimejaa. Kwa hiyo niendelee kuwaasa sana wale wote ambao watapata bahati ya kufanya malazi kwa watu wetu, kuwa na lugha nzuri, kuwa na huduma bora, lakini zaidi ile customer care ambayo inaweza kuwa katika level ya kimataifa. Uwekaji wa taa pamoja na mifumo ya kamera kwenye baadhi ya maeneo ili kurahisisha biashara. Na mkutano huu umekuwa ni fursa kubwa kwetu kwa sababu tayari zoezi la taa limeambatana. Ukiangalia barabara hii kutoka airport mpaka kule mjini tayari tumekwisha anza kuweka taa, na ambazo ndizo hizo hizo zitakazoendelea kutumika wakati tunajiandaa kufungua masoko yetu kwa masaa 24.